Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Spotika Online TV. Karibu katika Spotika Magazeti, Spotika Michezo, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kufahamu yale ambayo yameripotiwa kupitia magazeti ya michezo na burudani katika siku husika hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo leo hii ninayo taarifa kubwa kabisa kutoka katika gazeti la michezo la Mwanaspoti ambayo imeripoti usajili wa striker ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na nikukumbushe tu ya kwamba leo ikiwa ni Januari 10 mwaka 2024, tumeamka na habari mbalimbali za michezo na burudani, hususan katika suala zima la usajili. Nikukumbushe tu ya kwamba zimesalia takribani siku 6 kwa dirisha la usajili, kwa maana ya dirisha dogo la usajili kwa timu zilizo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufungwa, ambapo linatarajiwa kufungwa rasmi usiku wa saa 5:59 siku ya Januari 15. Hii ni mara baada ya kufunguliwa rasmi Desemba 16 mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2023. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimeripotiwa kuhusiana na masuala mazima ya usajili, na hivi karibuni huko visiwani Zanzibar, msemaji ama ofisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe aliweka wazi kwamba timu hiyo inatarajiwa kushusha mashine nzito katika siku chache hizi za usajili ambazo zimesalia. Na ikumbukwe Young Africans tayari waliweka wazi mpango wao wa kushusha nyota ambaye atakwenda kukipiga katika nafasi ya ushambuliaji. Sasa na kupitisha katika kile ambacho kimeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti, ambapo ukurasa wa mbele kabisa una habari kubwa inayosema mwamba huyu hapa, ikiwa ina muonyesha hapo nyota wa kimataifa kutokea nchini DR Congo Kilangalanga. Na kabla sija kupitisha katika habari hiyo, nikukumbushe tu habari nyingine ni ile ya Simba ambayo inamhusisha Sar Babaka, nyota ambaye alitambulishwa hivi karibuni ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, ambapo inasema nyie Sar ana kitu, Sakho asema mtamkoma. Nusu fainali ya kisasi mapinduzi ni kati ya Simba SC na Singida Big Stars, lakini pia Stars ilivyotua kishua AFCON. Mziki wa Mbappe Madrid ni habari nyingine. Sababu za Fei kutua Simba pia zimeelezwa humo katika gazeti la michezo la Mwanaspoti. Lakini twende kwa undani kupitia habari hii kubwa kabisa ya mwamba huyu hapa, Hersi kupita na hawa, ambapo taarifa inaeleza ifuatavyo. Inasema kupitia gazeti la michezo hilo la Mwanaspoti, inasema baada ya usajili wa Shehan Ibrahim lakini pia Augustine Okrah, Yanga sasa wapo karibu kabisa kumalizana na nyota kutokea katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo Glody Kilangalanga. Nasema imefichuka kuwa mabosi wa Young Africans wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya huko nchini Saudi Arabia Glody Kilangalanga, ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini atawafaa. Kilangalanga ambaye ana umri wa miaka 23 ana mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea CS Cheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, ama kuuziwa mstaa huyo au kupewa kwa mkopo. Ndivyo habari imeripoti kwa ufupi katika gazeti hilo la michezo la Mwanaspoti kuhusiana na usajili wa striker Glody Kilangalanga. Inaelezwa safari ya Engineer Hersi katika mataifa mbalimbali huko barani Ulaya na Mashariki ya Kati, ikiwamo jijini Paris, Ufaransa pia imekuwa ni katika lengo la kutimiza ama kukamilisha usajili huo wa Glody Kilangalanga. Hii ni Spotika Online TV ambayo inakuletea habari moto moto na za kuaminika kabisa kuhusiana na masuala ya usajili. Kama bado hujajiunga na familia yetu unakosa vitu vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.